Wa Kaskazini Mix TV, karibu sana, karibu sana. Kama unavyojua bana, kama unavyojua mpira una nafasi kubwa sana kwenye masikio na macho ya Watanzania. Jumamosi hii kutakuwa na mtanange uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kati ya Taifa Stars na Uganda. Sasa hii mechi ni mechi ambayo ina vibe kubwa sana, mechi ambayo inawezekana ikipeleka Taifa Stars kwenye AFCON 2020. Tunaye shabiki tukiwa mkoani Kilimanjaro, eneo za Moshi, atajitambulisha anaitwa nani kwa majina tu na faida ya watazamaji. Mimi naitwa Modizo. Kaka, habari yako?
Asante bosi, vipi?
Bwana poa, pole na majukumu.
Nashukuru bosi wangu.
Bwana, nina imani wewe pia ni Mtanzania ambaye ni mfuatiliaji mzuri wa kandanda hapa Bongo.
Ndio bosi.
Tunashuka uwanjani Jumamosi hii Taifa Stars na Uganda. Nini utabiri wako? Kipi unakiona kwenye kikosi cha Taifa Stars?
Bwana mimi ninavyoona bwana, lazima Tanzania tunashinda.
Hey, naitwa John kutoka Kilimanjaro. Na mimi nategemea kwamba Taifa Stars watafuzu fresh.
Kwa majina naitwa Abdurrahman Salim. Mimi kwa kweli ninavyoona Taifa Stars kikosi bado hakiridhishi,
Kwa majina anaitwa Saif Musa Mahmud bin Nur almaarufu kama Mpemba, mkazi wa Moshi. Moshi, mtaa wa Majengo, Majengo Polisi kama ilivyo ada. Yeah.
Bwana mimi niseme tu bwana, sasa hivi Tanzania tuko vizuri na tukiwa yani faida ndio ile tukiwa nyumbani tunakuwa na ile mashabiki wengi, ushabiki mzuri, kwa hiyo nahisi tu tutashinda.
kwa sababu tulivyokuwa tunategemea kikosi kimeenda nje na jinsi mashabiki tunavyotegemea. Kwa hiyo ningeomba kocha ajitahidi arekebishe makosa ambayo sisi tunayasema, ili tuangalie timu itafika wapi na ili tuweze kupata matokeo mazuri, ili tuweze kufuzu katika hilo kombe la AFCON.
Na kwa upande wa Kilimanjaro, eneo hizi za Moshi, pindi zinapocheza timu ya taifa ya Tanzania na timu pinzani, vipi mapokezi ya watu kwenye mabanda umiza kucheki mpira inakuwa kuwaje? Yani ile movement vibe za mashabiki wa Taifa Stars kwa eneo hizi za Moshi ambao wako mbali kidogo na uwanja wa Taifa.
Bwana kwa huku maeneo ya Kilimanjaro huku mashabiki ndio ni wengi, ila mashabiki ni wa timu kubwa kubwa tu, labda sana sana Simba na Yanga, Azam hivyo.
Nini unakiona kwa Taifa Stars?
Kwa Taifa Stars kusema la ukweli, tulikuwa tupata matokeo kwa tukiongea kwa future game hii hapa ambayo inakuja dhidi ya Uganda. Kwa kweli inapaswa wacheze vizuri, tujitume ili kwenda kupata uhakika matokeo yaliokuwa mazuri, sababu tunajua wenzetu Uganda wamekuwa ko wazuri zaidi dhidi yetu.
Kwa nini unajipa matumaini ya Tanzania tunashinda?
Kwa sababu sasa hivi yani ligi ya Bongo yani tumepanda, tuko juu. Wachezaji wazuri.
Kikosi cha Taifa Stars ambacho kocha mkuu wa Taifa Stars amekitangaza kina uwezo mkubwa wa kupambana na timu ya taifa ya Uganda.
Ndiyo, kina uwezo wa kupambana kabisa. Kikubwa ni kuomba Mungu na juhudi. Hivyo ukivitanguliza ushindi lazima utapata tu.
Kwa faida wa Tanzania tu, unaitwa nani na unaishi wapi eneo hizi za Moshi?
Mimi naitwa Deo Paul Kimbori na naishi maeneo haya ya Shauri Moyo na ni mzaliwa wa eneo hili la Shauri Moyo. Nawatakia mafanikio mema sana wachezaji wa Tanzania.
Wachezaji wanacheza vizuri lakini bado tunanyambua nyambua huu mpambano. Vipi kwa Uganda ambao wanakuja Tanzania, mechi nyingi tulicheza nazo kidogo walituonyesha uwezo wa juu na tunaambukia mara nyingi draw either 1-1, 2-2, lakini hatunaga bahati sana sana ya kuifunga Uganda, kikosi cha taifa la Uganda. Unafikiri kwa Taifa Stars hii ya 2019 yani unaipa nafasi ya asilimia ngapi hivi? Kwa sababu tunaocheza nao ni watu ambao wako vizuri na wao wanang'ang'ania hii nafasi ya AFCON 2020.
Bwana mimi niseme tu bwana, sasa hivi Tanzania tuko vizuri na tukiwa yani faida ndio ile tukiwa nyumbani tunakuwa na ile mashabiki wengi, ushabiki mzuri, kwa hiyo nahisi tu tutashinda.
Uganda cha msingi ni kujiamini. Yeah, kujiamini, kufuata wachezaji wetu wafuate maelekezo wanayopewa na kocha. Basi afu unakuwa na vile personal vitu kama hivyo vifanya mchezaji wetu wa Simba, vitu kama hivyo, yani skills zile kuna skills anazotoa mwalimu, lakini pia lazima mtu awe na personal skills ili kuweza kufanyaje tuweze kushinda. Uganda sio timu kubwa kihivyo, lakini tukijitahidi tukaza mwili lazima tutawatoa tu. Kwani wenyewe kina nani?
Mi naomba tu watu wajitoe, tuwe na uzalendo katika timu zetu za ndani ya Tanzania na timu ya taifa kwa ujumla.
Tuwe tunajitoa katika michango na katika ushabiki wa hali ya juu. Uzalendo ndo kitu muhimu sana ambacho nachoweza kuwaambia mashabiki wenzangu pamoja na timu nzima ya Tanzania wote, natakuwa tuwe na morali na tuwe tuna ushabiki wa kweli na uzalendo wa hali ya juu.
Nini neno lako kwa Taifa Stars?
Oh, kwa Taifa Stars na yani nawatakia kila laheri, waendelee kuwa ngangari zaidi yani kwa kweli. Yani nadhani watumie Utanzania zaidi, waipende nchi, wafanye vizuri zaidi yani. Unaona eh? Yani kwa mpaka hapo nadhani watakuwa wako vizuri wale vijana. Naombea Mungu waende salama, washinde salama, wape afya njema, wawe salama.
Lakini Taifa Stars inabidi tutoe sasa itupeleke nje kama ilivyo Simba. Simba AFC Vita imekuja imewafunga, lakini sasa Taifa Stars inabidi ifanye vizuri. Kuna wachezaji ambao wapo wanaonekana kwenye mechi ndogo ndogo, inabidi wafanyaje? Wachukuliwe waende kwenye timu. Yeah.
Ni uhitaji wa kikosi cha Taifa Stars. Tumeona kuna wachezaji wengi ambao wenye uwezo mkubwa wameachwa, wamechukuliwa wachezaji ambao ni chipukizi, ambao sisi uwezo wao bado hatujauamini. Kwa hiyo tunataka kwamba wale wachezaji wapewe nafasi ili tuweze kufanyaje kufuzu katika kombe hilo.
Wachezaji ambao hawakupata bahati ya kuwa kwenye kikosi cha kwanza cha Taifa Stars ambacho kitaingia uwanjani Jumamosi, unafikiri walokosa hizi nafasi watakuwa na madhara makubwa kutokufanya vizuri kwa kikosi cha Taifa Stars?
Hapana, mi naona wote wanafanya vizuri, watafanya vizuri. Kikubwa ni kuomba Mungu.
Moja ya mchezaji ambaye namtambua na ni uwezo wake ni mkubwa akiwepo Ajibu. Ajibu ni mchezaji mzuri na uwezo wake mkubwa ambao tunaufahamu, tunauona tokea ameanza kucheza mpira mpaka sasa, lakini tunashangaa kocha kutokumchagua kuingia katika kikosi. Hilo swala pia limetuumiza sisi kama mashabiki.
Nikasema utakuwa una madhara au hayapo? Madhara yapogo. Umeshaona? Kwa sababu gani? Ajibu ni mchezaji mkubwa. Ajibu anafanya vitu vingi, ana personal skills. Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima kocha wa Taifa Stars avizingatie. Umeshanifahamu? Kocha avizingatie, maana wachezaji wanaonekana kama mchezaji anacheza timu hizi timu za huku nje, kwa nini asiitwe kwenye timu ya taifa? Vitu kama hivyo ni kocha azingatie masuala hayo, alafu mambo mengine yataenda safi.
Vipi mapokezi ya watu kwenye mabanda umiza kucheki mpira inakuwa kuwaje, yani ile movement vibe za mashabiki wa Taifa Stars kwa eneo hizi za Moshi ambao wako mbali kidogo na uwanja wa Taifa?
Bwana, kwa huku maeneo ya Kilimanjaro huku mashabiki ndio ni wengi, ila mashabiki ni wa timu kubwa kubwa tu, labda sana sana Simba na Yanga, Azam hivyo.
Watu washaandaa mabasi. Lazima tufike pale uwanja wa Taifa kwa Mkapa, lazima tuingizane. Yaani ni wakana watu shanunua jezi. Yaani maana ushabiki ndio kitu kikubwa, lazima tufike pale. Tuwasupport wale ni Watanzania wenzetu, damu yetu. Yaani kitu cha msingi ndio hicho, hicho ndio kikubwa.
Wewe kama Mtanzania unawashauri nini viongozi wa Taifa Stars? Unawashauri nini TFF, kwa sababu nafasi ambayo iko Stars inatafuta nafasi ya kufuzu AFCON 2020? Nini neno lako kwa Taifa Stars?
Mi nalitakia tu, naombea Mungu. Naombea Mungu, kikubwa wafanye juhudi, watapata ushindi.
Hatujajua kwa sababu kwenye mchezo kuna kushinda, kufungwa na kutoa draw. Kwa hiyo sisi tunaiombea kwa sababu sisi ni wazalendo, tunaiombea timu yetu ya Taifa Stars iweze kushinda. Kwa hiyo ikitokea kama vile imefungwa ni matokeo pia.
Wito wako kwa timu ya taifa ambayo inaingia uwanjani Jumamosi?
Bwana anasema tu tujipange tu vizuri, Uganda tunawafunga.
Sisi tunaweza kushinda game hii hapa. Nafikiri kwa sasa tumekuwa vizuri, vijana wazuri na nini, wadogo, yote tunaweza kufanya vizuri.
Kwa wale ambao wanaishigi Tanzania lakini wakifika uwanja wa Taifa wanashangilia timu pinzani, unawaambiaje?
Ujue iko hapo tunasema ile ni mob psychology, umeshaona kama washabiki wa Yanga walipokuja na shabikia ile timu ya Kongo, ile ni mob psychology. Kwa Watanzania wenzangu ningeomba waache mob psychology, tushabikie timu yetu ya taifa. Sisi ni wazawa, lazima mtu uwe ujitambue, ujielewe, vitu kama hivyo. Tuache mob psychology.
Ndio, wawe makini, alafu pia waweze kushirikiana na waweze kuchukua maoni ambao sisi mashabiki tunayatoa ili waweze kuyafanyia kazi. Na kingine, mwalimu pia naye awe makini na kikosi chake, jinsi ya kukifundisha, jinsi ya kukabiliana na na timu ambazo tunakutana nazo hapo mbeleni. Nachowashauri ni umakini tu na kuangalia wachezaji gani ambao ni bora ambao wataweza kuipeleka timu ya taifa mbele.
Cha kwanza kikubwa kabisa, lazima kwanza TFF na benchi la ufundi litumobilize. Ujue mashabiki wanawapa nguvu sana nani wachezaji. Iko ni cha kwanza. Alafu kingine cha pili, ile motisha hata kwa wachezaji. Sio vitu wamefanya mo kwa Simba kule wakishinda watu wanakuwa hivi na hivi, vitu kama hivyo yani. Lazima kuna motisha, encouragement.
Bana, endelea kuangalia Kaskazini Mix, tuko Moshi kwa kukuletea yale yote ambayo yanaendelea. Kumbuka tu Jumamosi hii tunakutana kwa Mkapa, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwenye shughuli moja tu. Eiza tuwachape, twende nao sale, hayo yanawezekana, lakini kufungwa kwetu hakunaga hizo. Tukutane Taifa pale kwa wingi kuwapa nguvu nguvu wachezaji wetu. Mimi naitwa Gwamurizo kutoka Kaskazini Mix TV.